A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu yangu Muislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika kikao kilichopita tuliweza kufungua mada hii ya wazazi ambayo kwamba tulichukua onwani kidogo na kipande kidogo katika aya ya Suratul Ahqaf ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Bado tulikuwa tunaendelea na nukta ya kwanza, tukavuka tukasema insha Allah tutaongea kuhusiana na haki ya wazazi ili tuwajue, wakati ambao kwamba tunapoongea kuhusiana na wazazi ili tuwajue ni nani. Kwa hivyo tukaanza kwa mama na jukumu lake ambalo kwamba alikadimisha kwako, na tukasimama katika hadithi ambayo kwamba insha Allah leo tutakuwa ni wenye kuendelea na hadithi hiyo insha Allah taala. Kwa hivyo anasema Imam kwamba na hakika mama amejitolelea na amekupa jamia jawarihiha, yani amekupa viungo vyake vyote, yani ili kukutumikia na kukuhudumia wewe wakati ambao kwamba bado ulikuwa ni mchanga, na baada ya kuwa mchanga ukaanza kuwa, ukaanza kuwa mpaka umefika umri wa miaka 30, bado mama ni ule ule. Umefika umri wa miaka 40, bado mama ni ule ule. Umefika umri wa miaka 50, bado mama ni ule ule. Anatamani kukuhudumia, mpaka hata kesho anatamani kukuhudumia, mama ni ule ule. Kwa hivyo anaendelea katika hadithi akisema, kwamba faradhiyat, mama akaridhia. Ndugu yangu Muislam, pale popote ulipo, hadithi ni muhimu sana. Anasema Imam Zain al-Abidin, faradhiyat an tashba'a, mama akaridhia kwamba wewe ushibe, watajua, na yeye awe ni mwenye kubaki njaa. Wangapi mama zetu wanafanya hivyo? Wataksuk, na yuko radhi kukuvisha wewe, watara, na huko akibaki yuko na matambara, anatembea na matambara zimepasuka, wewe umevaa vizuri, bado ni mchanga, umekuwa na bado nakuwa, lakini yeye anatoa bidii yake yote ili uwe katika hali nzuri, hali ambayo kwamba inafaa. Kisha anasema pia na awe ni mwenye kukata kiu chako, kiu ambayo kwamba utakuwa nacho, awe ni mwenye kuikata. Watadhma, huku mama akibaki yuko na kiu, lakini anakuonesha mtoto wangu, kijana wangu, hali yangu iko sawa, mimi nakuridhia. Lakini wewe kama wewe hujui ni yapi ambayo kwamba ameyapitia, au mimi kama mimi sijui ni ngapi ameyapitia. Lakini kuna umuhimu sana ndugu yangu Muislam, keti na fikiria mangapi ambayo kwamba amepitia mama na mzazi wako. Tutakata hadith ili tufike kwa matlub, yani ili tufike kwa nukta ambayo kwamba tunahitajia. Anasema wakana batnuha, na tumbo ya mama ya mzazi ilikuwa ni wiaa, ilikuwa ni chombo ambacho kwamba kinakulinda wewe, Chombo ambacho kwamba kinakubeba, ni chombo ambacho kwamba kiko kwa ajili yako. Na pia ilikuwa maziwa yake ni ile ambayo kwamba inakunyunyizia, unakunywa kupitia maziwa yake. Leo ukiambiwa hivyo, baadhi yetu tukiambiwa hivyo kwamba tulikuwa ni wenye kunyonya kwa wazazi wetu, baadhi yetu hatuamini, lakini ndio ukweli wa mambo. Na nafsi yake pia ilikuwa kwako ni kinga na ni ngao, yaani anahakikisha kwamba hapati madhara yoyote, haupati madhara yoyote wakati ambapo kwamba yeye yupo. Anahakikisha kila wakati yeye ni ukuta baina yako na ile madhara ambayo kwamba inaweza kukufikia. Huyu ndiye mama, na mengi zaidi insha Allah tutakuwa wenye kuongea kuhusiana na maudhui hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupatia wasaa. Ndugu yangu, kumbuka fadhila aliyokufanyia mama yako na mzazi wako, hasa wazazi wetu walitufanyia nini mpaka tumefika katika umri wa kuhitajika, tumefika katika umri wa kujitegemea, na tumefika katika umri Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi ya kuweza kuwakumbuka wazazi wetu. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.